Jina naitwa Rael Abdalla Msuya. Natokea kombe ya HGK Form 5. Kusema kweli tunawashukuru sana kina mama, kwa kweli wanawake tunaweza. Si ndio? Tunaweza sana. Asanteni sana kwa kitu kidogo ambacho mlichokuwa nacho, mmetukumbuka na sisi tunasema asante. Lakini kabla ya yote nataka niwape ngoma moja hivi ambayo nimeiandaa mwenyewe. Wanawake ni muhimu katika jamii, tuwapende, tuwaheshimu, tuwape fursa. Kwa maendeleo wanawake ni muhimu katika jamii, tuwapende, tuwaheshimu, tuwape fursa. Kwa maendeleo. Mwanamke una hadhi, una kipaji, acha kutapatapa kama mfamaji. Kama umeweza kuilea familia, hata uongozi ukipewa tatulia. Wewe ni muhimu, usije jilaumu. Machache au magumu, wewe ndio nguzo yetu ngumu. Sote tunajua mwanamke humzaa rais, mwanamke humlea rais. Wanawake ni muhimu katika jamii, tuwapende, tuwaheshimu, tuwape fursa. Kwa maendeleo wanawake ni muhimu katika jamii, tuwapende, tuwaheshimu, tuwape fursa. Kwa maendeleo hakuna kulalagai kwa kanga pesa vijishati. Mimi ndo mwanamke nayependa harakati, napenda maendeleo, si bodaboda mishika. Nasema kwa sauti, ngono rushwa misitaki. Hekima, naomba Mungu anijalie fursa, serikali nipatie. Serikali nipatie.
Zinazoendelea hapa ni furaha na shangwe baada ya wanafunzi wa Masasi wasichana kutembelewa na viongozi wa kamati ya ushauri wanawake iliyopo ndani ya TALGWU, yani chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake wa mkoa Bibi Mwanahamisi Chimbende, ambapo wameleta zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi hao wanaokaa bweni, lakini pia wamepewa na ujumbe mzuri kuelekea siku ya wanawake duniani. Na hapa mwenyekiti huyo anaelezea furaha yake juu ya kutembelea shule hiyo.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Chimbende, ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri wafanyakazi wanawake ya TALGWU. Mfumo wa TALGWU kuna kamati mbalimbali za utendaji kazi pamoja na kamati ya wanawake. Kamati ya wanawake ina uwakilishi wa wanawake kutoka kila wilaya, inakuwa na mwenyekiti na katibu. Kama wanawake tumeuiwa kuadhimisha siku ya wanawake mwaka 2024 kwa kuja kukutana, kuongea, kuwatia moyo wasichana wa Masasi Girls pamoja na kuwapatia mahitaji ya taulo za kike pamoja sabuni na pamoja na vifaa vingine ambavyo vinawasaidia katika masomo yao. Huu ni mwendelezo wa shughuli zetu katika utendaji na kurudisha kidogo kwa jamii kile tunachokipata, kwa sababu wanachama wa TALGWU ni miongoni mwa wazazi wa hawa watoto, kwa sababu tunachangia kila mwaka. Kwa hiyo na sisi kama wanawake tunajikusanya kwa ajili ya kuja kuwakuta watoto wetu na kuwatia moyo, ili watoto wetu wafike wanakofika. Lazima tuwatie moyo, kuwakumbusha na kuwaelekeza umuhimu wa kusoma ili wafikie malengo fulani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hivyo. Waga tu mwaka jana tulikuwepo kwa watoto ambao wana matatizo ya utindio wa akili na wenye mahitaji maalum Tandahimba, ambako kulifanyika kimkoa, na mwaka huu tukaona ni vyema tuje Masasi Girls kutana na hao wasichana. Tunapokutana nao, nao wanapata moyo wa kusoma, wanajua umuhimu wa kusoma, kwa sababu sisi wote tusingefika hapa bila kuingia darasani tukasoma, na leo tuko hapa kama viongozi wa wengine. Kwa hiyo sisi ni mmoja ya wawakilishi tu wa wanawake wanachama wa TALGWU, lakini kuna wanawake wengi zaidi wako nyuma yetu ambao wao ni wanachama, tunakuwa tunashirikiana nao katika activity kama hizi. Kwa kweli tunashukuru uongozi wa serikali kwa Masasi, kuanzia kwa mkurugenzi, kwa sababu yeye ndo mwenye shule zake. Tunamshukuru sana mkuu wa shule kwa kutupokea na kutupa fursa na kutuamini, kutupa fursa ya kuongea na wanafunzi wake. Tunashukuru sana kwa kutupa hii fursa. Mtu mwingine angeweza kukataa akasema chochote, Lakini tunashukuru kwa kuturuhusu kuja kuongea na watoto.
Kesho ni tarehe 8 Machi, ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Kuna kina mama ambao wameshakata tamaa hapo majumbani. Neno moja la tiba kwao.
Cha msingi akina mama wasikate tamaa katika maisha. Kila mtu amejengwa na nguvu yake. Hii siku ni wanawake wote, haijalishi wewe mwanamke uko wapi, uko nyumbani, uko kijijini, uko kazini. Hii ni kwetu wanawake wote, ndio maana imeitwa siku ya wanawake. Pale pale ulipo mwanamke, simama, fanya kile ambacho unaweza kinakuwezesha. Na bahati nzuri sasa hivi serikali inatuangalia wanawake wote mpaka chini kabisa. Kuna wanatuunganisha kwenye vikundi, wanatuwezesha vimikopo vidogo vidogo, na kama unavyojua wanawake sisi ndio nguzo ya familia zetu. Ukitaka kuangalia na ukifanya tathmini ya haraka haraka, wanawake sisi waga tunasimama katika familia zetu. Kwa hiyo nahamasisha wanawake wenzangu, hata kama huko nyumbani, hii ni siku yako, ichukulie kwa umuhimu. Kesho ni tarehe 8, ni siku ya wanawake, ichukulie kwa umuhimu wowote. Kile kidogo unachokifanya, akifanye kwa nguvu zote ili kimwezeshe kufuata mahitaji yake, kuendesha maisha yake, kuangalia watoto na familia.
Asante sana.